Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa Azam FC upo mbioni kumalizana na kocha mkuu wa KMC ya Kinondoni Etienne Ndayiragije kurithi nafasi ya Hans van Pluijm aliyeondolewa kukinoa kikosi hicho cha wanalambalamba. Azam FC walimuondoa Pluijm na msaidizi wake baada ya timu hiyo kutokufanya vizuri katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na badala yake timu hiyo kakabidhiwa wazawa Abdul Mingange pamoja na Idi Cheche. Afisa mkuu mtendaji wa Azam FC Abdul Karimu Amin almaarufu kama Popati alisema wapo katika mazungumzo ya mwisho na muda wowote Ndayiragije atasaini mkataba kukinoa kikosi chao. Ni kweli tuko katika mazungumzo ya mwisho na kocha wa KMC, hivyo baada ya kukamilika kila kitu tutaweka wazi. Suala la usajili pia tunasubiri baada ya kusaini mkataba ndio waendelee na mchakato huo, alisema Popati. Wakati huo huo, kocha wa Lipuli FC ya Iringa Suleiman Matola anatajwa kwenda kuchukua nafasi ya Ndayiragije KMC. Hii ni baada ya kuifikisha fainali ya kombe la shirikisho la soka Tanzania TFF almaarufu kama Azam Sports Federation Cup. Matola ambaye ni nahodha wa zamani wa Simba Sports Club ameitwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhamishia makazi yake KMC. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na tetesi mbalimbali za usajili, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.